Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa pamoja na Fahyma.
Yep. Mm.
Nadhani jana wana 2gether bwana tuweza kuwapa huu ujumbe ambao Fahyma aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, kuachana wale wote ambao walikuwa wanajaribu kutaka kuzusha kitu kwenye umma,
Kabisa. Okay.
kuzusha kitu hasa cha kimapenzi kwamba bwana wao sasa hivi Fahyma anatoka nao.
Yep. Yep.
Kwa mfano tulikuwa tunamuona H Baba alimposti Fahyma akuandika chochote mara nyingi nyingi, na watu wakaanza kusema bwana, kuna nini, tuambie H Baba au namchukua mtoto sijui nini, unajua zile.
Yep. Mara nyingi nyingi. Mm. Yeah. Sawa.
Ikaja tena ikarudi tena kwa Ibra, Ibra wa Harmonize.
Yep. Okay.
Ibra yeye bwana na yeye alianza kumposti Fahyma, Fahyma, Fahyma.
Mm.
Watu wakasema kwamba Ibra ameamua kuwa na mahusiano na Fahyma ili kumkomoa nani?
Kumkomoa.
Rayvanny.
Mm.
Lakini watu pia wakawa wanamuona kama Fahyma ndo mjinga kwamba kwa nini atumie hivyo kumkomoa mzazi mwenzake, unajua zile kitu ambacho sio poa.
Yeah. Okay.
Lakini vile vile tukumbuke tu kwamba Ibra yuko na Nana.
Yeah, yupo lakini sasa pia Nana anakataa.
Yuko na Nana. Nana anakataa.
Nana pia anakataa kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini ukiangalia kachora tattoo shingoni ya Ibra na inaonekana wapo wote.
Na kila siku aga wapo wote
Tena unakuja na
kwenye mapati tofauti tofauti, bata la hapa na pale.
Ukija kwenye swala yeye anakuja mara nyingi anakuwa anaonekana pia na mtoto na babu wa mtoto. Sasa watu wanasema kwamba huenda sasa hivi yule babu wa mtoto anawajibika tu kama vile kulea mtoto, nini wanasapotiana, lakini mpenzi wake ni Ibra. Kwa sababu unaona sasa hadi tattoo washacholana, huyu ashamchola mwenzake shingoni, huyu ambaye ni mwanamke kamchola jina la Ibra kwenye shingo.
Ibra. Shingo. Hapo anasema eti mimi nampenda tu kama msanii.
Kwa hiyo labda na yeye kama msanii ni shabiki yake. Huenda, lakini inawezekana uswahili swahili mwingi sana wa mabinti wa Kitanzania.
Sasa Fahyma bwana, baada ya kuona kwamba kule Konde Gang wanataka kumtumia yeye kama fimbo kwa Rayvanny, ikabidi awachane.
Okay. Mm.
Yeye bwana aliwaambia kwamba huu ujumbe tuwaletea jana, lakini tunataka tuangalie kitu gani ambacho Juma Lokole kaja nacho.
Okay.
Fahyma yeye anasema kwamba naomba ifike muda muwe na heshima na jina la mtu. Unaitumia picha kwamba unaitumia picha yangu pamoja na jina langu kwa manufaa yako, sheria itafata mkondo wake. Nipo kimya, sitaki mazoea ya kijinga.
Okay.
Anasema kwamba kwa kuongezea, naomba jina langu pamoja na picha zangu zisitumike kwenye mambo ya drama. I'm not a drama queen, so please, naomba nisihusishwe na ujinga wa aina yoyote ule tafadhali.
Okay.
Anasema naomba nieleweke, sina mahusiano na mtu wa aina yoyote yule, hasa wewe unaitumia picha zangu. Nadhani nimeeleweka. Ukiendelea na hii tutapelekana pabaya. Anasema maana nimekaa kimya. Sio kwamba sioni, naona, ila ninaongea kwamba ila nimeongea kukanusha mambo ya kijinga. Anasema mimi ni mtu na heshima zangu. Kwamba hivyo nisitumike kijinga tafadhali.
Mm.
Mimi
Na nina heshima zangu.
Juma Lokole akaja akasema kwamba yale kwamba akacheka alafu akasema kwamba yale wale wananuksi. Anasema kila kiki inawakataa. Anasema mziki umewakataa, kaa wafunge, hawana adabu, pumbavu zao maskini. Wamechunda mtu na bosi wake, wakachinje tena mbuzi na chingwea huko. Anasema wamelala yo, ole wamelala yo.
Kwa maana yake Rayvanny na nani Ibra pamoja na bosi wake.
Anasema yale wale, yani yale majitu au wale watu.
Mm. Mm. Okay.
Anasema wananuksi, kila kiki na wakataa.
Kwamba yafunge. Kwa hapa anamsapoti Fahyma kwa sababu hampendi Rayvanny, hampendi Harmonize, kwa hampendi Fahyma.
Harmonize, lakini pia hampendi.
Sio kwamba eti Fahyma anapendwa kihivyo na akasema kwamba yeye sasa ameshaanza kumshabikia. Ni kwa sababu tu. Kwa hiyo Rayvanny ukimweka Harmonize hapo ukamweka na Fahyma, kidogo akasema kwamba bora niende kwa Fahyma lakini sio kwa Harmonize. Ndio maana anasema kwamba yafunge tu. Lakini kama angekuwa hata ni mtu mmoja ambaye amewakusanya wote Fahyma pamoja na Harmonize, pia angeweza kuwachanganya Juma Lokole. Kwamba kila kika anajaribu kuifanya kina Harmonize haitembei.
Kwani ni kweli wale watu wamebua? Mbona mimi naona vibe liko lote kama lote.
Mambo yako fresh tu kama lote tu, yani wanafanya mambo yao. Sema tu ni kwamba huyu walikuwa wanataka na wenyewe sijui ni nini lengo lao, kwa sababu kama Watu waliamini kwa sababu mimi kuna ujumbe mmoja aliweza kuandika Mwijaku. Mwijaku akasema kwamba aliandika ujumbe na kusema kwamba Ibra mdogo wangu, nenda ukae faraja na kumfute machozi mwanadada Fayma. Sasa ule ujumbe kuonyesha kabisa hawa watu tena na mahusiano.
Yaani ni Mwijaku bwana.
Mwijaku nikasema kwamba mdogo wangu Ibra, nenda ukae faraja na kumfute machozi mwanadada Fayma, kwa sababu mwanamke kama huyu anasifiwa hadharani na anakosolewa chumbani, kwa sababu wanawake wazuri ni wachache sana Tanzania.
Mwijaku anasema?
Kwa hiyo watu tukaamini kabisa itakuwa ni kweli, kwa sababu mpaka Mwijaku, kwa sababu yeye anajiita ni msemaji wa Konde Gang.
Yaani Mwijaku bwana.
Kwa hiyo tukaamini kabisa huenda kwa asilimia kama 90 hivi watakuwa na mahusiano. Kumbe mwanadada huyu anawalia timing aje walipue na waambie jamani, mimi sitaki mazoea ya kipuuzi kama hayo. Kwa hiyo nadhani walielewa na wataacha.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba kwa nini wanamharibia Fayma? Kwamba kwa nini wanamharibia Fayma na yeye anasubiri Rayvanny wakosane na Paula. Okay. Kwamba huyu hapa anasema kwamba kwa nini wanamharibia Fayma wakati na yeye anasubiria Rayvanny wakosane na Paula?
Paula, okay. Kwa maana yake Fayma anaharibiwa, anataka kuharibiwa na watu kwa sababu bado yeye anasubiria.
Pale alipo anasubiria.
Na walikuwa wanamuuliza vipi, kwa sivyo huna mahusiano? Sina mahusiano yoyote. Udate hata na star, huna mpango tena kuwa na star yoyote. Jamani mimi asili sina mtu. Kwa hiyo sometimes anaweza kawa anajipigia promo, sisi tujue kwamba yuko single. Sisi wanaume ambao tuna pesa tujisogeze kwa sababu mtoto ni mzuri. Kwa hiyo akisema kwamba mimi nipo single, asili sina mtu, tunataka kutuaminisha kwamba yeye yupo single na hana mtu.
Unamchukua katoto kale
Kale ni kazi kale. Kale mambo ya photoshoot milioni mwenyewe sina hata hela, si ndugu yangu tutawezana kweli?
Milioni 2. Picha tu.
Hizo nataka sasa labda anaweza kabadilika.
Je, sasa mavazi.
Unajua watu wanajifunza kulingana na makosa. Mwanaume wa kwanza aliniacha kwa sababu nilikuwa napenda hiki na hiki. Kwa tena niwe na mwanaume mwingine tena aje aniache kwa sababu tena itaonekana mimi na tabia mbaya.
Afa sasa hivi kweli unaweza kukuta unamuogopa Fayma, kumbe ukienda bwana maisha yanakuwa simple.
Kashalegea kabisa, kashanyoka. Unajua tunakuwa tuna uoga tu wa kuogopa sasa ustaje mimi tutaanzaje, mimi utawezaje, lakini ndio hivyo. Huyu kasha sivi ukienda kabisa kaongea naye mnajenga kabisa, unaweza kumpeleka hata vijijini kwanza kulima hata mpunga kule. Fayma akabadilika kabisa. Fayma akawa ni mtu wa gaga, na akawa ana magaga ya kutosha miguuni kwa sababu mambo yanabadilika, mshanyoshwa na Rayvanny, anakuja anatulia na mshikaji ambaye ni wa kawaida sana, anaanza kulima hata mkonge huko Tanga. Inawezekana.
Huyu hapa anasema kwamba hivi eti baba yuko wapi jamani? Kachoka uchawa. Hapa anasema kwamba labda ana mimba. Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba haichekeshi hata kwa sababu kwamba nani huyo mtu na bosi wake Juma. Huyu mwingine anasema kwamba H Baba wa ndevu kama majani pamoja na yule mnuka mdomo Ibra wako, kwamba mnuka mdomo Ibra wako wapi aisee, wakuja wachukue ujumbe wao hapa. Huyu mwingine anasema kwamba kama mtu na mtaji mdogo sana na hujui ufanye biashara gani basi ni follow. Okay. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.